Utafiti wa shirika la maendeleo la taifa NDC umebaini uwepo wa tani milioni 126 za chuma katika milima ya Liganga mkoani Ruvuma kusini mwa Tanzania, huku kukiwa na tani milioni 428 za makaa ya mawe huko Mchuchuma, ambapo Tanzania itachukua asilimia 20 ya faida kwa miaka 12. Mwanahabari wetu Esther Bela Malisa ana taarifa zaidi.
Utafiti huo ulifanyika kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2013, ambapo pia wamegundua athari za kimazingira zilizopo, huku baadhi ya wakazi walioko ndani ya maeneo ya mradi wakitakiwa kuondoka katika eneo hilo. Sospeter Kirefu ni mkuu wa kitengo cha chuma na umeme cha NDC, anazungumzia mgawanyo wa mapato kutokana na mradi huo wa ubia na kampuni kutoka China.
Sisi kwanza katika asilimia tulizokubaliana, tumekubaliana asilimia 20 tunachukua ni upande wa serikali na wao asilimia 80. Uwekezaji ni dola za Kimarekani bilioni 3. Sasa bilioni 3 za Kimarekani sio hela ndogo. Inategemewa kulipwa ndani ya miaka 12 utakapoanza uzalishaji. Baada ya kumaliza kulipa deni, tutakaa tena chini kwenye mkataba inaonyesha tu kwamba zile share zetu tutaziongeza zitafikia asilimia 49 na hao mwekezaji mwingine mwenzetu atakuwa na asilimia 51. Kwa hiyo utaona kwamba tutakuwa tunanufaika.
Kutokana na athari za kimazingira, NDC inachukua hatua kadhaa za kukabiliana na hali hiyo na kuhakikisha usalama wa wakazi wa eneo la mradi.
Hii miradi ya namna hii, kwa mfano makaa ya mawe, ina uchafuzi wa mazingira na hiyo ni kitu hakikwepeki. Nchi nyingi zilizoendelea zinazalisha umeme kwa kutumia makaa ya mawe. Na masuala ya mazingira, hata wakati wa uzalishaji unaendelea, wanatakiwa kuendelea kuangalia, sawa, kupima kiwango cha athari kwamba kuna wananchi wasije wakaathirika. Kwa hiyo kuna namna ya kumonitor pia wakati wa uzalishaji, sio wakati tu mwanzoni, lakini hata wakati wa uzalishaji wataendelea kumonitor zile emissions zinazotokana na wakati wa uzalishaji.
Hii ni moja ya zao la makaa ya mawe kutoka Mchuchuma, ambapo kukamilika kwa miradi yote miwili ya chuma pamoja na makaa ya mawe kutawapatia Watanzania 30,000 ajira za kudumu. Esther Bela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.